Je, sadaka baba. Sadaka nini ile?
Na Sadaka Phones TZ na nishakabidhi simu kwa wachezaji tayari.
Bwana mkampa
Kaka, sitaki maneno mengi. Sitaki maneno mengi, sikiliza. Makolo alitangulia wakajua wamemaliza, kumbe kocha alikosea, Israel Mwenda kuanza Yao Kouassi akaingia gemu akaimaliza. Ni gepu la pointi 5 tuisabieni mabingwa. Alalina shilingi mtoto ni makolo mtukome.
Aya
Mgoli wa Mwamnyeto na Dube mwana mfalme, limepigwa pira komesha makolo hamtuwezi.
mfalme. Ah.
Zanzibar mlibatisha kuku mwekundu mshenzi.
Hey! Hujamaliza hapo?
Bibi Mjeje hapo nimedaka mstari.
Ya kati
Hujakandamiza?
Nimesikia pale nani wa kocha alikosea kaanza Isla. Alikosea wapi?
Game tu. Game unajua game inaangalia game inamtaka mchezaji, inamtaka mchezaji. Hakukosea, alianza lakini akaona bwana hawezi kuimudu hii game mwanangu. Israel Mwenda njoo upumzike kidogo, asante. So wenyewe tumekubali kwa kazi aliyofanya, akaingia kwa sikaja kumaliza game.
Ile moment ta mbili dakika ya 9.
Nilipagawa wallahi, hii simu hii nilikuwa sijui nimeweka wapi. Namtafuta goli kumbe yupo pembeni. Namtafuta Baraka goli kwa wapi? Goli anambia mimi.
Mimi nilikuwa nimeshuka hivi miguu imenyooka.
Machozi yabubujika bila kujua.
Kumbe ulitoa machozi.
Kaka nachungulia ule ubao kule hii.
Ama kweli babangu.
Naona mbona 2 dakika 8, nikasema oh azili 5.
Mbili. Mpanzu anakuja aula nani yule nani Loemba.
Yaani ni kama umeliona gorofa la Burj Khalifa liko da.
Hii. Alafu sasa unajua shida inapokujaje? Mbona wanakuja, nikasema la haula. Pale ndio tukaanza makelele, kocha! Kocha! Wa kocha! Nashukuru akaelewa kipindi cha pili. Akaambia mwanaume ngiwa jeshi.
Yao yao. Toto.
Ulikuwa wapi?
Yao yao.
Wakati tunateseka kipindi cha kwanza ya Kwasi, dakika zingeendelea mnyama alikuwa anakufa.
Mwalimu huyu.
Hapo nimesikia kwenye mashairi yako umezungumzia goli la Bakari Mwamnyeto pamoja na Dube.
Ni maana nimekwambiaje?
Chama lile vipi?
Halali na shilingi mtoto.
La Chama.
Sikilize basi. Wewe umetaka goli la nani? Mbona ueleweki Saadeni? Si umeanza goli la Mwamnyeto mbona umekimbia kwa Chama?
Anasemaje?
Si muelewi unajua Saadeni.
Nimesema nimesikia kwenye mashairi yako.
Unataka la Chama. Ndio maana nakwambiaje?
Nimesema la Chama vipi?
Ndio umakini tena tumekosa umakini, Mpanzu anachopu. Chama anabetuka vile, nikasema mama yangu, huyu mzee leo itakuwaje hawa wataanza kutuambia nini?
Na sio kufunga tu, nikafunga kwa manjonjo.
Manjonjo akaji afu kajirukia rukia ndo basi tena ikiwa bahati. Mzee karuka pale kaumia nyonga nadhani.
Karuka ruka tu. Akabahatisha ka?
Ndio hii ndo Simba unaoijua wewe, ndio hii.
Second half ndo Simba ile
Lakini
Ndio Simba yenyewe.
pale.
boli vipi kiujumla namna ambavyo imechezwa, mmechezeshwa na refa mgeni, watu wameenjoy sana leo.
Ndio tunataka vitu kama hivi. Tunataka vitu kama hivi.
Kila mtu anasema tumefungwa kihalali.
Nani kafungwa? Kila mtu kafungwa kihalali mechi leo. Vizuri vizuri.
Magoli.
Lakini washukuru Mungu.
Au unaonaje?
Mwalimu angepiga hesabu zake vizuri. Angepiga hesabu zake kidogo tu. Kwa leo alikuwa inna lillahi wa inna
Chelewesha kwa nini?
Godi akifly namjua sura yake, kuna namna nikiangalia na kuoga ndita moja hivi.
ilaihi rajiun. Mpe maiki, ana jambo la kusema.
Godi, bwana sogea mbele.
Mimi nakwambia ukweli, wallahi lazimu. Mwalimu anatuchelewesha.
Mwalimu gani tena?
Anatuchelewesha sana Pedro Gonçalves.
Mwalimu Selemani
Amnioni? Pedro Gonçalves anatuchelewesha, wallahi anatuchelewesha. Ukweli wa mpira unaonekana wazi.
Kivipi anawachelewesha?
Shekhe, plani aliyokuwa nayo mwalimu Zanzibar ilikuwa ni good plan ya kwanza kabisa tulioanza nayo ya mchezo, ambayo Yao Yao Shadrack Kisaka Boka Medei Medei pale Ibrahim Bacca na Bakari Nondo, superb kabisa. Midfield yake alikuwa anacheza Mohamed Damaro. Hizi mechi mbili hizi, kama mwalimu angetuliza ubongo wake vizuri, akachanga karata zake vizuri, Simba alikuwa hizi game anakufa si kuanzia goli moja kwenda mbele, yani mbili tatu, angekuwa na hesabu tu anafunga na enjoy, kwa sababu Pacome yuko fiti, yule mtoto Okelo yuko fiti, anacheza vizuri, una Duke Abuya yuko fiti, Zanzibar kule alikuwa na Mudasiri yuko fiti vibaya mno. Mwalimu alikuwa na enjoy kila moment ambayo alitakiwa afanye. Kule Zanzibar katuangusha, timu inacheza vizuri kwenye ukuta, kaenda kufanya sabu, yani sabu ambayo haina hata ulazima.
Lakini simepata matokeo.
Au usiniambie, lakini matokeo ya kwapi mechi ile kule tumefungwa, hii hapa tumetoa sare.
Simepata magoli mawili.
Yaani hapa tunashukuru kwa sababu sisi tumetoka nyuma goli mbili ujue kwenye dabi ya Kariakoo. Yeah. Yaani hapo dua zinaongezeka hata kama ulikuwa umeenda kwa mganga waganga milioni, lakini hapo lazima Mola wako mkumbuke. Dabi ukitanguliwa goli hizi. Sasa mwalimu kule Zanzibar ushajua kwamba nilifanya sabu ya Israel. Israel akamaliza akawa na mchezo mbaya. Israel kumbuka, sio mchezaji wa kawaida, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri.
Hakuwa na wakati mzuri.
Hakuwa na wakati mzuri, yani kamaliza dabi Vibaya ya mwisho. Kama kamaliza dabi vibaya, leo tuna siku tatu tuenda kwenye dabi nyingine, why unaenda kumwanzisha kwa nini? Yani haraka kinakuwasha nini mwalimu mpaka unaenda tena unamwanzisha mtu uongezee pressure? Maana pale kama unataka kumuua Israel Mwenda afe kwenye mpira, watu wamtukane, watu wasimpende, kumbe kijana watu katugea mafanikio kibao. Yao kaumia, alikuwa anatusaidia sisi ni Israel Mwenda. Lakini Yao kapona, anacheza kwenye mbavu ya kulia, anacheza vizuri.
Kwa vipi awapishe kwa namna ambavyo mwenendo wake unaenda?
Mimi bwana, kusema la kweli, Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaongoza tu kwa alama 5 na hapa tunaendelea endelea, lakini kama tutawachekea Simba, na hili nalisema kwa viongozi wangu, kama tutawachekea Simba ligi hapa tutakuwa tayari sisi tushamaliza. Sababu pointi 5 hizi tunakaza, tunatakiwa tuendelee kukaza, tukaze, tuume meno kila mechi kwetu iwe fainali. Kombe la shirikisho la FA, Simba watahitaji tena kukutana na sisi, wanaona wanatumudu kwa mwenendo huu wa ticha huu, squad kama haijui, yani mwalimu unakaje na timu zinakushinda, sababu hii inakushinda timu ya kuanza nayo, timu ya kuanza, timu dabi ya Kariakoo, yule pale kamkumbe limwili kama John Cena linajiongeza na halina watu nje, lile li John Cena lina la Simba kamkumbe lile ana babaisha hivyo hivyo kamkumbe, lakini nje hana watu.
Anaweza au anababaisha yule Johnson?
Yaani yule mwalimu wa Simba hana substitute, akianza na timu kamaliza, ujue kama leo alivyoanza ndo full squad, kamkosa mchezaji mmoja tu wa timu yake Aula basi, na angekuwa na Aula inawezekana angemuongezea kitu kingine extra mile, lakini mwalimu wetu sisi ana vitu vingi.
Aura.
Huwezi ukawa na Depu, una Dube kwenye idara ya ushambuliaji, sawa, unashindwa kungamua ngamua hapa, nionjeshe nini, nionjeshe. Unajua unapotaka kupika kachori lazima ujue kukadiria chumvi, ujue kukadiria rangi, ujue kukadiria kiazi, kiazi kisiwe kichungu, si umenielewa? Unapotaka kupika pilau lazima ujue, yani si unajua manjubati, lazima uchanganye vitu. Sasa mwalimu ticha
Good. Tuame kwenye eneo hilo. Energy ambayo wameitoa wachezaji wa Simba, mlilalamikia kuhusiana na performance ya kina Chama. Leo wamemaliza tena 90 na wameonyesha kwenye energy ile ile.
Lakini nitakwambia Isaya, leo mtakuwa mashahidi, Simba second half hawakuwa na wakati mzuri sana, pamoja na kwamba tuliwapelekea moto, lakini walikuwa hoi. Yaani kuna muda Simba alikuwa anasubiri kufungwa tu na Yanga. Yaani Simba alikuwa anasubiri tu kufungwa na Yanga, na either afungwe au alizue tu liwe penati pale, kaeka mbelu mbelu liishe. Kwa sababu tunavyokwenda Pacome alikuwa anaenda, leo umemwona Pacome kamaliza na pumzi kubwa kuliko Chama. Pacome ina maana Chama kuna muda yani tayari ile nani ilishashuka. Alipotiliwa tu ya ukwasi kwanza hakuwa tena madhara tena. Hakuwa tena na madhara. Hili swala bodi ya ligi walizingatie sana, kupimana afya, sio kwa Simba tu, tupimwe afya Yanga, wapimwe afya Simba. Tunapokuwa tunakutana, watu wasijiongeze, tupate utamu wa kila mchezaji katika kiwango chake. Hongera sana wachezaji wangu wa Young Africans.
Marefa kutoka Morocco tena hapo. Performance yao
Marefu wa mwanangu kwanza wamenyooka. Wamenyooka sana. Kama kutakuwa na mapungufu basi moment chache sana.
moja tu.
Yaani kuna moment moja ya Depu ambayo alikuwa akachukua mpira katika penalty box ile.
Mwamnyeto.
Alafu kuna beki kamkumbe akamvamia yule beki mzito mzito wa Simba ule, sio mtu nani ule. Kamvamia Depu pale, refa alikuwa anatakiwa amalize tu kite kama yule wa Kenya.
Na wao walipata huko ya Diarra, ya mwisho Diarra alimkuta.
Ile Diarra kasevu kama Mbeya. Si ile kama Mbeya tu kasevu. Diarra bonge la goalkeeper. Na nimemwambia Fumau Sadaka Front Z atoe simu nyingine.
Bwana Fumau katoa. Bwana kile kibegi ukatoa simu ngapi?
Umetoa simu mbili.
Simu subiri, ilikuwa simu hivi, simu mbili.
Diarra
Mfungaji wa goli na clean sheet na man of the match.
sawa
Man of the match hatujapata. Clean sheet hatujapata. Ushafahamu? Tumepata magoli mawili ya Dube na Mwamnyeto. Lakini nampa ya Okwasi kwa ajili ya game changer na nampa Djigui Diarra kwa kuchange kwa mchezo na kwa save nyingi.
kwa save, save zake za hatari.
Kwa simu zitatoka.
Kuna save moja alibasi ilikuwa na kevu hivi na ile nyingine hapa.
Ndio anapata simu hizi hapa kesho inshallah. Wamekuwa na haraka wawili nishawakabidhi.
Hadi utampata.
Bado
Hebu zitoe hapo kwa huko kidogo tuzione. Sadaka.
Simba bado kuna maeneo kadhaa. Mimi nitawaambia, mimi naongea leo boli sababu nina hasira. Leo naongea boli kwa mizigo bado ipo.
Hii hapa. Samsung S22 Ultra.
Kwa hapa ziko mbili zinapatikana, bado moja.
Bado moja. Nitampa nani nitajua hapa.
Moja mtapambana na waandishi.
Poa.
Tutachagua na Anado hapa. Waandishi mpo tayari kupokea simu kutoka Sadaka Phone TZ?
Isa Adede tena naondoka nayo hiyo no.
Simba kuna